Hii ni Laus TV na leo hii tupo hapa Manzese kwa ajili ya kuweza kufanya mahojiano na shabiki kindakindaki na shabiki maarufu wa klabu ya Yanga almaarufu Shetani wa Yanga, na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kujadili mambo kadha wa kadha kuhusiana na mpira wa Tanzania. Kikubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo wa klabu ya Yanga dhidi ya klabu ya CBE kutoka kule Ethiopia wa marudiano, lakini pia mchezo wa kombe la shirikisho kati ya Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli ambao utafanyika katika uwanja wa Taifa. Lakini pia tupo naye hapa kwa ajili ya kujadiliana kuhusiana na michezo iliyopita inatoa taswira gani kwenye michezo ya marudiano ambayo. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa man. So what's up man? Oh my God man. Nywele imetengeneza 100,000 man. Kwa ajili ya da Yanga man.
100,000 hiyo sio? Kwanza unauzungumzaje mchezo wa Yanga uliopita kule nchini Ethiopia dhidi ya Wahabeshi?
Nimembomoa goli. Dube kafanya kazi pale.
Goli moja tu, goli moja tu.
Ya.
Goli moja tu.
Lile goli konki mwanangu. Lile inaitwa papo pu pu kitu.
Mbona tumezoea kuona Yanga wakishinda goli 4, 3.
Tumeamua sisi, tumeamua moja, hatujataka mengi. Tunaona matokeo kwa ajili ya goli moja, tutaka nyingi sisi.
Sasa sio mambo yenu hayo.
So, sisi ndo Yanga, tumembomoa goli. Na bado tulia hapa Jumamosi tarehe 21 kitachokutokea.
Weekend hii kuna michezo miwili ya marudiano ambayo itapigwa uwanja wa Taifa na kule Zanzibar. Yanga mtacheza na CBE, lakini pia Simba hapa uwanja wa Taifa watacheza na Al Ahli Tripoli. Unazungumziaje, unatoa ahadi gani kwenye michezo miwili kwamba kwa timu yako Yanga lakini pia kwa klabu ya Simba unatoa ahadi gani, kwamba unaonaje utatoa ahadi gani, unatoa ahadi gani ili mashabiki wanaokusikiliza waweze kujua unaahidi lipi sasa hivi Shetani wa Yanga?
Simba anaweza kumfunga huyu Gaddafi kama hawa wamemnyonga Gaddafi wenyewe. Wamemnyonga, wamemuua. Washinde kumnyonga Simba hapa kwa Mkapa. Awesu Awesu Barua ndo anaweza kumzuia Mwarabu. Beberu, hawa Waarabu hao. Simba anapigwa goli Jumapili. Naomba washabiki wa Simba mtaponiona mchukue panga. Hilo panga kabisa, msiniogope. Mbele ya umma wa watu, mamangu mzaza awepo, nitakuja naye mpirani. Nani Dida Mashamsham naye nitakuwa naye. Wachukue lile panga walinoe. Wampe wale watu wa baiskeli wale. Hilo panga linolewe, kutetekewa linoe, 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 linoe. Alafu wanikate kichwa. Wanikate kichwa, alafu kichwa kipige danadana 1 2 3. William wa Simba naye awepo kwenye shughuli. Alafu kile kichwa changu wakipeleke kule Wasafi. Wamwachie Dida Mashamsham, alafu achukue, unaona mdomo ndio unao kupiga busu. Dida Mashamsham akisema mume wangu, mume wangu, pigeni mtama. Kama Simba Jumapili atamfunga Gaddafi, Simba mbovu inafungwa goli 4. Hawaingii kokote. Hey, yani hiyo ni hadi, naomba uikate, uiweke Insta. Dida Mashamsham, baby, honey, baby. Wakinikata kichwa usiingilie hilo swala, na serikali hilo swala isiingilie. Kama Simba Jumapili atamfunga Gaddafi. Ona wajua wale Waarabu kama watu wamemnyonga kabisa Gaddafi, wamemuua, washinde kumnyonga Simba hapa. Gaddafi wa kumfunga ni Yanga peke yake. Mimi ndo naweza nikamfunga. Wamejitutumua, wametoka suluhu. Hapa Simba anakufa. Msijipe moyo. Jumapili hilo jambo munafungwa magoli mawili tu. Lazima wafungwe. Furaha yetu sisi wana Yanga ni Simba kuone nagaragazwa mashabiki ya Simba huko. Sisi ndo raha yetu wana Yanga. Na wanafungwa na hii hadi itekelezwe. Kama Simba atamfunga Jumapili, beberu. Mimi sina kuongea sana, nadhani nitakusema na haraka. Tukutane Jumapili, Jumamosi Zanzibar. Jumapili hapa kwa Mkapa. Washabiki wa Simba ni bora kwa sasa hivi mchukue CD ya Khadija Kopa akawafurahishe nyoyo. Unajua nyimbo gani ya Khadija Kopa? Unaijua? Hiyo ndio itawafurahisha wana Simba. Ile ya koma koma kunifuatilia, nina mume wangu ndani, nani asiyemjua? Ukipiga deki miziwe nasimama, halafu naibusti unajionekana ni mjinga. Au wasikize Zura Shabani wafurahishe. Natafuta wapi ansa wema, wafurahishwe huku. Au akasikize kipindi cha Dida Mashamsham baby wangu kiwafurahishe. Sio Simba, Simba itawaua. Mimi nimemaliza hapo. Au wasikize Amelowa, Amelowa. Au wasikize Lil Wayne. Mbona Lil Wayne naye anachana vizuri? Mani maikanywa mada bucket and semi body kemi benson mana. Au akasikize Dully Sykes. Mbona anaimba vizuri? Oh ya sea. Oh nakupenda ma. Ndio ya nikila sana these sexy DJs. Wakasikilize huko, lakini wakiwekeza nyoyo kwa Simba wanakufa. Simba ni mbovu, bado haijakaa sawa.
Wanamtegemea Shabalala eti beki wako. Kikosi kibovu kile Simba, kuna kati pale kuna nani? Pale wamelegea legea tu Simba, utafikiri wana malaria, hamna kitu pale.
Ukiangalia Simba kwenye msimamo wa ligi wanaongoza ligi wakiwa na pointi 6 na idadi ya magoli ni magoli 7. Wewe Yanga umecheza mechi moja una pointi 3 na magoli 2. Unaonaje mwenendo wako? Unaweza ukamshinda Simba na ukaa kileleni?
Sasa mimi nikuulize swali. Ndege inatoka hapa inaenda Bukoba na daladala inatoka hapa inaenda Bukoba. Daladala itangulie siku 6. Kitachoanza kufika ni nini? Daladala itaanza kufika au ndege iliyochelewa ndio itaanza kufika? Yanga sijaanza kucheza bado, nilikuwa nacheza huku kwenye klabu bingwa. Simba naanza mimi na mechi ngapi nimecheza ndugu mwandishi wa habari, au unataka kunichokoza? Simba bado mimi ni ndege, nikipanda pipa Bukoba. Sasa Simba kashatangulia na daladala. Ndege nawahi kufika kabla ya gari. Simba kaanza kucheza mechi zake, mimi sijaanza na pointi 7. Mimi bado na pointi ngapi? Nikilianzisha mimi timu yoyote itojitokeza, mama yangu napiga kiuno changu. Wallahi timu yoyote itojitokeza kwa Yanga Kagera 6. Timu vyote na buruza buruza mimi. Mimi ni mtu, mimi ni Yanga. Wewe usitaki kumuongelea Simba. Simba kakaa kileleni haya. Hizo magoli 7 na pointi 6 unataka kuniambia mechi ngapi kacheza? Mimi bado sijacheza na Katabora aka likofunga 4 sijui kaka nani. Nikikutana nako Katabora aka sijui Katabora sijui United. Jessica ina kapiga chuma 10. Wewe na striker mimi na Dube. Nimemtoa Azam kule, Azam mwenyewe analia. Na Mzize mtoto mrefu. Wewe ndugu mwandishi wa habari, pale kuna mtu mmoja anaitwa nani Yao Kwasi, Dude linakula pipa moja. Wewe unaniambia nini mimi? Mimi nimesajili kikosi cha Yanga kinaweza kikala kilo 15 za mchele, kilo 500 za mchele. Mtu mmoja anakula mbuzi watatu na wamaliza, utaniambia nini? Mimi ndo Yanga. Timu yoyote tojitokeze na kufa. Simba na nini? Kwanza usiniambia Simba Sunderland. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba shabiki wa Simba wote wambilikimu. Hii mimi Mungu akiniambia wewe unataka nini? Nitamwambia Mungu, washabiki wa Simba wote wawe vilema. Awe wa Yesu, awe wa Yesu, kama ukija kunifunga Yanga, wallahi tutachanga milioni 100 tutakupa. Yesu kama atanifunga Yanga. Awesu wa Yesu nafunga, wewe ndo mchezaji bora. Ukinifunga tunakupa milioni 100 mimi na Ally Kamwe. Mungu.
Hizi ni tambo majivuno kutoka kwa shabiki maarufu wa klabu ya Yanga, Shetani wa Yanga. Tunasubiri kuona kipi ambacho kitatokea Jumamosi na Jumapili ili tuone kama hiyo ahadi yake ambayo ameweza kuitoa inaweza ikatimia. Ulikuwa na mimi MVP Justin Daniel wa Laus TV.